Habari za asubuhi mke wangu.
Salama mume wangu, karibu.
Asante, ila nimechoka. Sema na maongezi na wewe. Mke wangu, hapa kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena?
Unajua katika nyumba yetu hii imepoa sana. Ukiangalia mtoto hayupo.
Sema mume wangu, si unajua tena matatizo tulionao.
Hata kama ila marafiki zangu wananicheka, wanasema vibaya. Nikitembea nao huko hivyo wanasema nimekaa na wewe muda mrefu huna mtoto, afu na mimi nahitaji mtoto.
Mume wangu, tusubirie, tuwe tuna subira, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Mimi kusubiri siwezi. Ninachohitaji ni mtoto. Nimemaliza. Wewe fanya juu chini, nahitaji mtoto.
Mume wangu, haya ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo
Hata kama nikwambia mimi nahitaji mtoto, marafiki zangu wanachukuliaje huko? Mke wangu, kama nilivyokuambia, mimi nahitaji mtoto. Kwa hiyo kama wewe huwezi kuzaa, kuna wanawake wengine huko hivyo na vizazi.
mume wangu, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama ametupangia kupata mtoto tutapata tu, na kama hajatupangia hatutapata. Tumwachie Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Mimi siwezi kukaa bila mtoto.
Mume wangu, tutapata.
Ndio nimekuambia hivyo. Siwezi kukaa bila mtoto. Kama huwezi kuzaa, kuna wanawake wengine. Naweza nikaoa, wewe nikakuacha.
Mume wangu, tumefikia huko kweli?
Nimemaliza. Na hizo samaki upike, na njaa.
Haya, sawa mume wangu. Sasa hizi shoga yangu.
Salama.
Yaani shoga yangu, yote hayo 9 10, mume wangu kule kageuka. Mume wangu sio yule mume wangu tena, kashakuwa mbogo tayari.
Shida nini?
Si anataka mtoto?
Mtoto?
Ehe, mbaya zaidi anasema nisipozaa mtoto analeta mwanamke mwingine, mimi naondoka. Yaani hapa nilipo sijui mpaka chakula kule sijapika na nataka chakula. Nimekuja kwako ili unisaidie shoga yangu.
Mumeo huyu huyu.
Eh, huyu huyu.
Huyu.
Eh.
Mbona hilo dogo shoga yangu?
Kivipi shoga yangu?
Ah, kuna mtaalamu. Yule mtaalamu ni kiboko.
Eh. Mimi tena na ushirikina nani shoga yangu?
Kidogo tu.
Sawa, yani mimi kwa sababu ndoa yangu hapa sio leo sio kesho inavunjika. We shoga yangu tu nipeleke.
Hilo tu, usijali.
Eh, hilo tu. Tunaweza kwenda hata sasa hivi au?
Ndio tunaweza.
Twende sasa.
Basi twende.
Mimi ninaweza kukupa mtoto.
Ila kwa masharti. Utakubali masharti haya? Na ukikiuka sasa nakupa dawa ukatumia ukajisafishe, uende njia panda ukaikate na kuipiga na chini. Chukua dawa hii, pokea, pokea, usiogope. Mimi ndo mtaalamu Hasanali, mimi ndo mtaalamu. Pokea dawa hii kwa masharti niliyokupa, usikiuke, na ukimaliza urudi kwangu. Ukitoka nje usigeuke nyuma.
Shoga yangu, asante, nashukuru Mungu, unaona hapa mabadiliko ya ameanza kidogo. Nashukuru Mungu huyu dogo umenisaidia jamani, kuwa naongea na watu. Sasa hivi mume wangu jamani ananipenda sasa hivi. Anafurahi sana akiona nyumbani.
Huyu mmeo. Nini tena?
Mama yangu wewe.
Pole, taratibu shoga yangu, taratibu.
Mke wangu nini? Nini jamani? Shida nini?
Taratibu basi.
Nyanyuka tumsaidie. Nyanyuka tumsaidie.
Taratibu.
Taratibu taratibu.
Taratibu, taratibu mama.
Taratibu.
Taratibu basi.
Mshike vizuri, mpige simu.
Taratibu basi. Majirani msaada. Pole pole, hospitali.
Yeah, by the way tunaye mwanafunzi mpya, ningeomba asimame ajitambulishe mwenyewe.
Asante lecture. Kwa majina naitwa Jacqueline Joshua, ni mwanafunzi mpya. Nimekuja kuanza nanyi safari ya masomo semista ya kwanza. Naombeni ushirikiano nanyi wanafunzi wenzangu wote kwa ujumla. Karibu. Asante.
Yeah, huyo ni mwanafunzi mwenzenu, mumpe ushirikiano kama nyinyi mlikuwa mnashirikiana hapo mara ya kwanza. Kwa hiyo mumpe ushirikiano kila kinachotokea hapa darasani afahamishwe. Siara na kukabidhi mwanafunzi, utamfahamisha kila kitu.
Karibu mwanafunzi mwenzetu, usijali, tutakuwa pamoja na wewe, hatutokuacha, tutakuwa bega kwa bega.
Jack, am, unatokea?
Poa. Natoka Mwanza.
Naitwa MC Mboneke, ndio Samboi wa darasa. Karibu.
Asante. Asante kwa kufahamu.
Lakini mimi ndo Siara wa darasa.
Wewe ni msichana wa darasa. Asante kwa kufahamu. Umependeza. Hata ulivyo.
Asante.
Hakikisha unatimiza masharti yote kama mkuu alivyosema, bila hivyo mzazi wako lazima afariki. Hakikisha unatimiza masharti yote, umesikia?
Ndiyo mkuu.
Haya.
Alafu kitu kingine mkuu, kuna mwanamaombi mle darasani ananisumbua sana akili yangu. Kila nikitaka kufanya jambo yeye anadhibiti.
Lazima angamizwe, lazima angamizwe huyo, na ataangamia.
Ndiyo mkuu, nakubali. Ndiyo mkuu.
Katika jina Yesu nakataa kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote zinazotumwa ninaziangamiza kwa mamlaka ya damu Yesu. Ninakataa bali ninaita fahamu zote za wanafunzi zilizopotea, ninaziita kwa damu Yesu, ninaziita bali ninatuma moto kuangamiza wale wachawi, ninatuma moto kuangamiza watu wanaenda kinyume nao, ninatuma moto, ninatuma moto kuangamize, moto kuwateketeze. Baba, imeandikwa katika Hesabu 23, hakuna uganga wala uchawi katika mji wa Yakobo wala katika Israeli, bali inaita fire, inaita moto kutoka mbinguni uangamize, uteketeze. Inaita radi, ninakuunguza kwa mamlaka ya damu Yesu. Oh, fire! Ya karabo sanda na wasaka. Inakuvunja vunja, inakuteketeza, inakusigina sigina kwa mamlaka ya damu Yesu. Inaamuru neta mtakatifu kwa mamlaka ya damu Yesu. Baba, katika jina la Yesu navunja kila madhabahu yote ya giza, kila madhabahu yote yaliyofichwa navunja, ni kila mashine yote ninayakata kwa damu ya Yesu, ninayavunja, ninayakata katika damu. Zimeandikwa kuna uganga wa uchawi katika Yakobo wala katika Israeli, ninayavunja kila mashara.
Taratibu basi. Pole pole. Pole basi shoga yangu, pole.
Ya mke wangu nini? Mke wangu nini?
Pole.
Kawaje tena?
Pole basi.
Shem. Na nini?
Pole. Sifa. Pole shoga yangu.
Pole.
Pole basi. Pole shoga yangu, pole.
Mwaishe hospitali.
Shem, tafuta msaada basi.
Mwaishe hospitali.
Pole shoga yangu. Shoga yangu.